Okay, wananiita Anthony James Tambala kama tulivyokita kambi Mwingi, na leo ndo siku ambayo misa ya kuwaombea wale ambao waliweza kuaga kupitia ajali ile ya Mwingi ya gari ajali ambayo ndugu zaidi ya 33, ambapo mpaka sasa kupitia alama za vidole serikali imeweza kutambua watu 22. Na nyuma yangu unavyoona ni wanakwaya wa kanisa Katoliki wakiendelea kuangalia mili na vitu kadha wa kadha. Hivyo tu ni kukujuza kwamba kinachoendelea hapa sasa ni ile hali ya maombezi ambayo tunataka kuhakikisha kwamba kila kitu tunakupatia wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Mseto Media. Lakini vile vile tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wapendwa ambao wamekuja mahali hapa kuja kuweza kushirikiana na serikali pia uongozi wa kanisa kuhakikisha kwamba wanaweza kusindikiza ndugu zao katika hali ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Na kama ninavyokujuza mwanzo, kule mbele ndiko madhabahu imeandaliwa kwa ajili ya misa takatifu, na nikujuze mbele huko, na hizi picha ambazo unaziona hapa mbele kwa sasa ni picha za wapendwa ambao waliweza kuaga kupitia ajali hiyo. Nashukuru Mungu nimeweza kupata aliyepewa jukumu au dhamana ya kusimamia shughuli nzima ambayo inaendelea hapa Mwingi kwa sasa. Atajitambulisha. Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Anthony Tambala, unaitwa nani?
Mimi naitwa Father Julius Mudhamba, nimepewa jukumu ya kutayarisha hafla hii ya siku ya leo na kuhakikisha kwamba tumewaomboleza na wenzetu na tumesindikisha wenzetu wanakwaya na wale wengine ambao walipata hii ajali ya basi kutumbukia kwa mto.
Kwa kifupi tu, utaratibu uko vipi ambao unaendelea kwa sasa hapa?
Leo tunaanza na misa takatifu kutuliza watu wa familia, kuombea ili wapate pumziko la amani na tena tufariji wanafamilia, na baada ya hapo wataweza kwenda nyumbani kwao watayarishe mazishi katika kila familia, kwa sababu leo vile hali hiko hatungeweza kuleta mili hapa, tuleta tu picha zao ili tuweze kuwaombea na tuombee wafu ili Mungu awafariji na awapatie nguvu.
Okay, kwa upande wako kama father, mmepoteza wanakwaya wangapi upande wako mpaka sasa ambao wewe upande wako umeweza kuwapoteza?
Upande wetu tumepoteza wana kwaya kadhaa karibu 18 na wengine waliweza kutoka kwa maji, na ni pingo kubwa, lakini Mungu ako na mipango yake. Mipango yetu si mipango ya Mungu, na tumekumbana ni ile tu ni kufanya wale wengine wakuwe na nguvu na kuwahimiza watu wakuwe na matumaini, kwa sababu kila kitu kiko na mpango.
Kama kanisa na kama upande wa kanisa sasa, zile familia ambazo zimeweza kupata matatizo upande wake, upande kama kanisa mmejipanga vipi? Je, kuna kitu ambacho mmeweza kutayarisha au mmejipanga haje kwa upande wenu?
Matayarisho ya kwanza ni matayarisho kwanza ya kiroho, ile kwa Kiingereza tunaita psychosocial support. Tangu tuanze tumekuwa na counselors wale wa kanisa, tumeshirikiana tena na wale wa Red Cross ili wote tuweze kuwapatia nguvu. Baada ya hapo tumeangalia njia za kipekee za kusaidia wale wanazika wenzao, kuwapatia tu kitu kidogo kile ambacho wataweza kusaidia mazishi, na tena kuita watu waizani ili tuende tusaidiane, kwa sababu huu mkasa ni wa sisi wote, kwa sababu kanisa si mimi na si wewe, ni sisi wote. Lakini kwa njia ya kipekee tuwasaidia kuhakikisha kwamba wamepatia wapendwa wao pumziko mzuri.
Kuna ripoti pale ilikuwa kwamba katika ile basi kuna baadhi ya watu ambao hawakuwa ni washirika wa kanisa, waliweza kuingia tu kwenye gari kuipatia gari uzito, na wale ndugu ambao sio nafasi ya kanisa, mmejipangaje?
Wote wale walikufa hapo, kwa sababu hatuwezi jua wote hatukuwa, lakini wote ambao tuko na majina ya watu wote ambao wamekufa kwa hiyo gari, na wote tuwashughulikia wote, kama ni wakwaya kama, lakini wote wale ambao walikuwa hapo tutawashughulikia wote.
Niko Mwingi na nataka kuzungumza na baadhi ya watu ambao waliweza kupoteza ndugu, jamaa na marafiki kupitia janga lile la ajali ambalo lilitupata pale. Kuna watu wengi, niko hapa na utapata nafasi ya kuwafahamu pia kusikia nini ambacho kilitokea. Habari yako ndugu?
Mimi naitwa Boniface Musili Musyoki kutoka Mwingi, eneo ya Mwingi Central.
Yes, Boniface.
Mimi ni mmoja ya wale waliopoteza watu wao.
Okay. Ulipotelewa na nani labda kwa faida kwa wa Kenya?
Mimi nilipotelewa na bibi yangu ambaye anaitwa Nora Boniface, na pia kulikuwa na kijana anaitwa Joseph Musili ambaye ni kijana wa kazini wangu. Wawili walipotelea kwa hiyo ajali.
Okay, kwa ufupi tu labda wakati kabla ajali haijatokea, labda the day back, mama labda ilikuwa anakuaga nini chanzo labda, yani tuseme kwamba alipokuwa anaondoka nyumbani, kutoka alipokuwa kutoka nyumbani ilikuwa ni sherehe aina gani, labda unaweza kutueleza kitu kirefu?
Kama naweza sema ilikuwa tu kama kawaida. Tuliamka asubuhi tukaenda shambani, kutoka shambani tukakuja tukaomba, na kwa sababu kulikuwa hafla mbalimbali, mi nikaenda moja naye akaenda ingine. Ukweli hakukuwa na hiyo dalili yoyote, dalili ya kutuacha haikuonekana.
Okay, labda sasa kupitia tatizo kama hilo, upande wa serikali mpaka sasa wanatoa msaada gani kwa upande wa familia kama nyinyi ambao mmepoteza ndugu jamaa na marafiki, upande wa serikali ya kaunti?
Kile sana sana naweza fanya mimi kusema kweli, kwanza ni kuishukuru serikali ya kaunti, kwa sababu alipofika tunaona hospitali iliyo karibu Mwingi level 4 walituma ambulance zikatusaidia, zikaleta miili. Pia wakatusaidia miili ikakuja, na pia wanaendelea kuandamana na sisi kutusaidia waone miili ya kwamba imetoka imekaribia kwao. Kwa hivyo ukweli ni kwamba serikali haikutuachilia mpaka wa sasa, iko na sisi serikali ya kaunti, na pia tunamshukuru mama gavana kwa sababu hata yeye kila wakati anatembea huko chini, anakuwa nazi. Hata saa hii alikuwa akuja hapa, na kama vile unaona hawa ni wafanyikazi wake, na pia kesho atakuwa kwa maombi. Kwa hivyo kwa jumla, kwa hiyo msiba serikali imetusaidia.
Maombi.
Ukweli mimi ni Mkatoliki na ni kiongozi wa kanisa Katoliki, na kama vile inakuanga sisi wa Katoliki tunaamini ya kwamba mtu akisha haga huenda ng'ambo ile ingine ambayo ni mbinguni. Kwa hivyo maombi ya kesho kielelezo ni vitu viwili. Kwanza ni kuwaombea wenzetu ili Mungu aweze kupokea roho zao na kuwaweka pale pazuri mbinguni. Na pia ni kuwaombea zile familia ili Mungu aweze kuzituliza hizo familia na aziwezeshe kukaa pamoja.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao washatoa miili yao na wakaruhusiwa kuchukua, au umeweka utaratibu kwamba wote kwa pamoja kutakuwa na utaratibu wa kuweza kwamba tunaombea miili ndio inabebwa, au kuna namna gani pamepangwa hivi?
Kuna vile Katoliki upanga kama kesho hakuitakuwa miili, lakini tutakuwa na picha, picha zitakuwa, familia watakuja na zile picha. Kama mimi nimetengeneza tayari picha ya bibi yangu, kuna pahali itakuwa imesimama. Kwa hivyo tutaombea, lakini kama vile unaona saa hii serikali imekubaliana na familia, wale wanataka kuchukua miili yao wachukue, wewe waende nayo.
Okay.
Tena kama vile unaona hii gari hii imechukua miili, na kuna wewe hii inaenda Kitui Tribute, na kuna wenzetu pia wanaenda Kibwezi wanakuja kwenda na hiyo gari.
Kuna baba wengine wanachukua leo pia.
Kuna wengine wanachukua leo.
Okay, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa mambo. Hiyo gari unayoiona ni moja ya gari ambayo imebeba mwili na wanasafirisha mwili kama tulivyojuza hapo mwanzo, na masuala mengi zaidi masuala ambayo yanaendelea kwenye maeneo haya. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, lakini tunavyoambiwa kwamba serikali ya kaunti imejitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba ndugu jamaa na marafiki wanapata kuhudumiwa vizuri. Mimi ni Anthony James Tambala, nitazidi kujuza masuala mengi zaidi yanaendelea maeneo haya.